Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mfuatiliaji Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Wachambuzi mbalimbali wa habari za michezo wameamua kumuelezea fundi wa mipira mirefu ambaye ni CARLOS STENIO DO CARMO FERNANDES "CARLINHOS", miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kupitia dirisha kubwa la usajili ndani ya klabu ya Young African. Bas CARLINHOS ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kabisa, lakini pia tukiangalia kwa sasa hajakaa vizuri, ila mwanzo wake sio mbaya na uwezo wake unaonesha kuwa ni wa hali ya juu. Huenda akiwa fiti kama ambavyo wanadai, basi atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni hatari na tishio kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu huu wa 2020 2021. Privadinho, mchambuzi wa habari za michezo lakini pia mtangazaji wa Channel 10 lakini pia na Magic FM, ameamua aelezee baadhi ya mambo ambayo ameyaona na ameyagundua kwa mchezaji huyo ambaye ni CARLOS STENIO FERNANDES DO CARMO "CARLINHOS". Privadinho anasema hivi: kijana anaendelea taratibu taratibu kujibu maswali ya wengi. Sikuwahi kumuongelea sana zaidi ya kumfananisha upigaji pasi wake kama ule wa Kevin DE BRUYNE. Lakini pia anasema hivi tena ni kwamba CARLINHOS ni mwepesi sana, hana nguvu ya kubeto. Mwanzoni alikuwa na kigugumizi sana mguuni. Najua ugeni wake wa ligi na mazingira ndiyo chanzo. Isitoshe hakuwa na match fitness muda mrefu. CARLINHOS ana faida moja kubwa. CARLINHOS ni sawa na mwanajeshi mwembamba asiye na nguvu lakini ana shabaha. CARLINHOS ni sawa na shuta, akiwa na mpira mwenyewe akapata sekunde 5 za kufanya maamuzi ni hatari sana. Ana makadirio mazuri mno katika pasi zake ndefu, mbunifu na mwelevu wa kusoma akili za wapinzani. Ana uchaguzi sahihi wakati upigaji wake pasi ndefu, naweza kumfananisha na Ndemla. Wanafanana matamanio. Ndemla bila kunyanyua mpira juu kidogo hajisikii amani. CARLINHOS akiendelea kuaminiwa na kupewa muda atakuwa silaha yenye upekee sana. Bado anapoteza sana pasi lakini pia bado sio mtulivu, nadhani ni mazingira. Anapoteza pasi lakini pasi yake moja ina umuhimu mkubwa kwa timu. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo huyu Privadinho ameweza kuyasema au ameweza kuyaona kwa CARLINHOS, mchezaji ambaye ameonekana kupendwa na wananchi, lakini pia mchezaji ambaye ameonyesha uwezo wa hali ya juu. Na tukiangalia mechi ya jana ya kirafiki kati ya Mwadui lakini pia na Yanga Sports Club, ambapo Yanga walibuka na ushindi wa bao 1. Ukiangalia ile goli ambalo alilifunga Michael Sarpong, utaona ni kile ambacho ilikuwa ni zao la pasi ndefu kutoka kwa CARLINHOS. Aliachia pasi ndefu sana ambayo ndio iliyosababisha goli kupitia Michael Sarpong. Basi Yanga waliweza kupata ushindi wa bao 1 kwenye mechi ya kirafiki jana kwenye uwanja wa Azam dhidi ya Mwadui. Na nadhani utakuwa umeona mambo mengi sana ambayo yalihappen siku ya jana na uwezo wa CARLINHOS. Nadhani utakuwa kama ulishuhudia mechi utakuwa uliona uwezo wake, lakini pia na baadhi ya mechi ambazo amecheza ni miongoni mwa wachezaji ambao wana pasi ndefu ambazo zina madhara sana. Anaweza asicheze vizuri sana, lakini pasi yake moja au cross yake moja inaweza ikawa na matokeo sahihi, lakini pia anaweza akasababisha kuwa na shida upande wa upinzani, zile cross zake kuweza kuzizuia. Kwa hiyo kama washambuliaji wa Yanga watakuwa makini zaidi, lakini pia na mastriker, basi wanaweza wakapata magoli mengi kwa mguu ambao anautumia vizuri huyu CARLINHOS. Hayo ndio baadhi ya mambo ambayo yamehappen, lakini pia mambo ambayo yamegundulika kwa mchezaji huyo ambaye ni CARLOS STENIO FERNANDES DO CARMO "CARLINHOS". Je, kuhusiana na swala hilo utakuwa na maoni gani? Share maoni yako kwenye comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.